Kesho unawasaidiaje kimaandalizi ambapo mtakutana na APR tarehe 24 ama 25?
Habari za jioni.
Salama.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika Rwanda salama. Ni sehemu nzuri, ni utulivu, kwa hiyo tunawashukuru sana kutupokea vizuri. Na kuelekea mchezo wa kesho, utakuwa ni maandalizi mazuri kwetu kwa sababu Rayon Sports ni timu kubwa, ni kipimo kikubwa zaidi kwetu kuelekea mechi inayokuja Champions League kutokana na watani wao. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri ili kwenda kufanya vizuri katika Champions League.
Tutegemee nini kesho?
Katika mechi ya kesho tegemea mazuri, tegemea mazuri kama kawaida yangu. Mambo yakikaa vizuri inshallah tutafurahisha mashabiki zangu wa Rwanda.
Next question. Jesus.
Asante. FEI TOTO, baada ya kujua kwamba mtakutana na APR kwenye mashindano ya Africa Cup Champions League, mmejisikiaje kwenye timu yenu?
Baada ya kukutana na APR tumejisikia vizuri. Tumejisikia vizuri sana kwa sababu ni timu kubwa pia na tunawaheshimu. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya walimu ili tukafanye vizuri katika mchezo wao.
Mlikuwa na habari yoyote kuhusiana na APR?
Hapana, kwa kweli hapana, hatuna habari yoyote kuhusiana na APR, lakini kama nilivyosema awali tutafuata maelekezo ya walimu tumepangiwa nao, tutaenda kufanya vizuri.
Lakini ni mechi rahisi kwenu?
Champions League hakuna timu rahisi. Timu yote ambayo inaenda Champions League inakuwa hamna timu rahisi. Champions League inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tutawaheshimu na tutafuata maelekezo ya walimu.
Swali lake linauliza wewe mchezaji ambaye huwa una wafuasi wengi, miongoni mwa wafuasi wao yumo rais wa Tanzania, utatumiaje nafasi kama hiyo kuweza kufanya vizuri zaidi hata kucheza barani Ulaya?
Kutokana na mechi ya kesho au
Hapana, anazungumzia fursa ambayo unayo, una wafuasi wengi
Overall kwa jina lako.
Okay. Kama mimi mchezaji,
na.
malengo yangu ni kucheza nje zaidi, sio Azam FC au sio Tanzania. Lakini ikitokea hiyo fursa, kwa hiyo kama mchezaji nitaendelea kupambana ili kufanya vizuri zaidi ili nipige hiyo hatua. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Okay.